Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Mabadiliko tayari yameanza kushuhudiwa nchini Senegal baada ya kutawazwa rais mpya ambaye anajulikana kwa jina la Bassirou Diomaye Faye, kijana mwenye umri wa miaka 44 hadi kufikia kuwa rais wa Senegal. Wamepitia mengi yeye pamoja na washirika wa chama chake akiwemo Sonko ambaye pia wote walinyia debe baada ya kuonekana kuwa ni wapinzani wa rais ambaye alikuwa madarakani kipindi hicho, Macky Sall, kitendo ambacho kilipelekea wanaharakati hao wawili kuweza kutupwa gerezani. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa na kutawazwa kuwa rais wa Senegal, Faye ameanza kutekeleza kile ambacho aliahidi katika kampeni za uchaguzi ya kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Senegal, basi raia wa Senegal wategemee mabadiliko makubwa na mabadiliko hayo yatakuwa na manufaa kwa taifa la Senegal. Moja ya kile ambacho tayari kimefanyiwa marekebisho ni mswada wa sheria ambao ulisainiwa muda mchache baada ya rais ambaye alikuwepo madarakani kabla ya kuondoka madarakani aliacha tayari amesaini mkataba huo, mswada ambao ulikuwa ukiwaruhusu viongozi, baadhi ya viongozi serikalini, hata pindi ambapo watakuwa hawapo tena serikalini, waendelee kunufaika kama walivyokuwa katika uongozi. Moja miongoni mwa kile ambacho wangeendelea kunufaika nacho ni kuendelea kumiliki pasipoti ya kidiplomasia ambayo inafahamika kama passport diplomatique. Ni pasipoti ambayo inampa fursa yule mwenye kuimiliki kuweza kusafiri ulimwengu mzima bila kuhitaji kupewa visa. Kama tunavyofahamu katika mataifa ya bara la Afrika, ili Mwafrika aweze kupewa visa kusafiri katika taifa lingine barani Ulaya, aidha katika taifa lingine ulimwenguni, atatakiwa kuomba visa, na visa hiyo ili uweze kuipata sio chini ya miezi 2 ndio unapewa visa hiyo na kuweza kusafiri. Kwa hiyo rais aliyekuwepo madarakani muda mchache kabla ya kuondoka madarakani alisaini mswada huu ambao wabunge na viongozi wengine wangeendelea kumiliki pasipoti hiyo ya kidiplomasia hata pindi ambapo atakuwa si mawaziri aidha si wabunge tena. Kwa hiyo rais huyo ambaye yupo madarakani kwa sasa, Bassirou Diomaye Faye, aliweza kufutilia mbali mswada huo na kufahamisha ya kwamba pindi ambapo mfanyakazi atakuwa tayari hayupo serikalini, basi hawezi kupewa fursa ya kuendelea kumiliki pasipoti hiyo ambayo ni pasipoti pekee inayompa fursa yule ambaye yupo madarakani kuendelea kunufaika nayo kwa maslahi ya taifa lake. Utakumbuka kwamba Senegal ni taifa ambalo linatajwa kuwa ni mfano wa demokrasia barani Afrika kwa kuwa ni taifa ambalo halijawahi kupata vurugu ya aina yoyote, na ni taifa ambalo pia hakujawahi kutokea mapinduzi, na ni taifa ambalo linatajwa kuwa elimu inapewa kipaumbele na vile vile demokrasia inaheshimika ukilinganisha mataifa mengine ya bara la Afrika. Ila kuhusu usalama ni jambo ambalo lilitaka kuyumbishwa. Ni rais aliyekuwepo madarakani Macky Sall alikuwa ametangaza ya kwamba uchaguzi ambao ungefanyika hivi karibuni basi utafanyika baada ya mwaka, kitendo ambacho kilipelekea maandamano makubwa na taasisi za kiraia zilikemea vikali, na maandamano ambayo yalipelekea pia baadhi ya wapinzani kuweza kutupwa gerezani na baadaye serikali kuweza kujirudi na kufahamisha kwamba tayari uchaguzi unaweza kufanyika. Na uchaguzi ulipoandaliwa na kufanyika, ni Diomaye Faye ndiye ambaye alichaguliwa kuwa mshindi kwa asilimia zaidi ya 52. Na katika kampeni zake Diomaye Faye alikuwa akiwaahidi raia wa Senegal ya kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Senegal, basi raia wategemee mabadiliko makubwa na rasilimali za Senegal. Bila shaka raia wa Senegal ndio ambao watakuwa wa kwanza kuweza kunufaika na rasilimali hizo. Na katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tangu kutawazwa kuwa rais, Diomaye Faye tayari ameanza kutekeleza kile ambacho aliwaahidi raia wa Senegal pamoja na mawaziri wake ambao wengi wao ni vijana, wakiwemo pia wanawake wanne. Na katika sekta ambayo inatazamwa kwa makini ni sekta ya nishati, ambapo waziri wake amefahamisha ya kwamba sekta hiyo kipato chake itakuwa ni kwa ajili ya kulijenga taifa la Senegal, na ni vijana ndio ambao watakaopewa kipaumbele katika kutekeleza miradi ambayo itaambatanishwa na sekta hiyo ambayo ni sekta ya nishati. Na vile vile waziri huyu wa nishati wa Senegal amefahamisha ya kwamba mikataba ambayo ilisainiwa na serikali ya Rais Macky Sall tayari imekwisha futwa na mikataba mipya mingine inatakiwa kusainiwa, na ni mikataba ambayo itatoa kipaumbele kwa maslahi ya taifa. Rais Faye katika hotuba yake ya kutawazwa alifahamisha kwamba Senegal itakuwa ni taifa lenye matumaini kwa vijana na kuwaziwia vijana ambao Wanatoroka katika taifa lao kwenda katika mataifa ya magharibi kwenda kutafuta maisha, wakidai ya kwamba hawanufaiki na rasilimali za taifa lao. Hivyo basi Rais Faye ameahidi ya kwamba kitendo hicho hakitotokea na vijana ndio ambao watakaopewa kipaumbele nchini Senegal na kuweza kunufaika na rasilimali zinazopatikana katika ardhi yake. Vilevile amewaagiza wafanyabiashara na vijana ya kwamba walipe kodi kama inavyostahili na wasiwe na wasiwasi ya kwamba kipato cha kodi, aidha pesa ambazo zinapatikana katika kulipa kodi, ni pesa ambayo itatumiwa katika kujenga miundombinu na kuhakikisha Senegal inakuwa taifa mfano kama lilivyo katika demokrasia, kuwa mfano katika sekta nyingine tofauti barani Afrika. Kama nilivyokufahamisha hapo awali, jambo ambalo limezua gumzo kiasi kikubwa katika mitandao na vyombo vya habari ulimwenguni ni kitendo cha kufuta mswada wa sheria ambao ulikuwa umeidhinishwa na Rais Macky Sall ya kwamba wabunge na viongozi wengine serikalini pindi ambapo watakapoondoka katika nyadhifa zao tofauti, aidha watakapokuwa hawapo tena serikalini, basi waendelee kunufaika na pasipoti hizi za kidiplomasia, passport diplomatique, na pindi ambapo watakuwa wakihitaji kusafiri wasipate tabu kama wanavyopata raia wengine wa Senegal wanapotaka kusafiri kwenda katika mataifa tofauti ulimwenguni. Kwa hiyo Rais Faye amefutilia mbali mswada huo na kufahamisha ya kwamba passport diplomatique ni kwa ajili ya wafanyakazi serikalini na raia ambao watakuwa kama vile ni mabalozi. Kama unavyofahamu, katika sekta ya utamaduni pia kuna baadhi ya wasanii ambao hupewa pasipoti hizo za kidiplomasia ili waweze kuwakilisha katika mataifa yao. Utakumbuka nchini Senegal pia msanii anayejulikana kwa jina la Youssou N'Dour ni msanii ambaye alipewa pasipoti hiyo ya kidiplomasia kwa ajili ya kuendelea kuwakilisha taifa lake, kwa sababu inampa fursa mwenye kumiliki pasipoti hiyo kwa familia yake pia kuweza kunufaika na kile ambacho ananufaika mwenye kumiliki pasipoti hiyo ya kidiplomasia. Ananufaika mwenza wa yule ambaye anayemiliki pasipoti hiyo ya kidiplomasia. Na pasipoti hii ya kidiplomasia ni pasipoti ambayo hutolewa na Wizara ya Mambo ya Nje kwa ajili ya wafanyakazi serikalini ili wawe na urahisi wa kuweza kusafiri pindi ambapo kunatokea jambo ambalo linamsababisha yeye kuweza kusafiri kwa dharura kuelekea katika taifa moja au lingine bila ya maombi yoyote ya visa katika ubalozi mmoja au mwingine. Unasemaje kuhusu kitendo cha rais huyu mpya wa Senegal kuweza kufuta mswada huu wa sheria ambao ulikuwa ukiwaruhusu wafanyakazi serikalini hata wakati ambapo watakuwa hawapo serikalini kuendelea kunufaika na pasipoti hiyo ya kidiplomasia? Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, tuachie komenti yako.